Hii ni taarifa maalum.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amelitaka Baraza la Michezo la Taifa kama msimamizi wa maendeleo ya michezo nchini kuhakikisha kwamba linashirikiana na wadau wengine kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika michezo na mazoezi ya viungo kwa lengo la kujenga afya bora na kuongeza fursa za ajira kwa vijana. Waziri Ulega amesema hayo wakati akifungua mashindano ya sita ya riadha kwa wanawake yaliyolenga hasa wasichana wenye umri wa miaka 20 kutoka Tanzania Bara na Zanzibar yanayofanyika jijini Dar es Salaam Novemba 23.
1, 2, 3.
Naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Baraza la Michezo la Taifa BMT na shirika la JICA kwa kuwezesha mashindano haya ya riadha kwa wanawake vijana walio chini ya miaka 20 ambayo yanafanyika tena mwaka huu. Asanteni sana BMT. Nimejulishwa ya kwamba mashindano haya yanayohusisha vijana wa kike zaidi ya 180 kutoka mikoa yote Tanzania, na jina la mashindano haya ni Ladies First. Kama tunavyojua, ushiriki wa wanawake katika michezo ni mdogo, na hii ni kutokana na mila potofu. Lakini kazi sasa mnayoifanya Baraza la Michezo la Taifa ni kazi nzuri ambayo mnapaswa kuisukuma na msirudi nyuma. Ni muhimu sana, na tunalo jukumu watu wote kupinga mila hii potofu ya kuwazuia vijana wetu wa kike kuto kushiriki katika michezo. Ni lazima na ni muhimu sana kuwaelimisha wanajamii wote ya kwamba watoto wa kike wanayo haki ya kushiriki katika michezo.
Awali historia ya michezo hiyo ilisimuliwa na kwa nini ipo na inasaidiaje taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la Ladies First ni tamasha maalum kwa ajili ya wanawake linalohusisha mchezo wa riadha na tunaliipa jina la Ladies First kwa maana ya kwamba lengo lake ni kuempower ushiriki wa wanawake katika jamii. Tamasha hili limeasisiwa na Kanali mstaafu Juma Ikangaa ambaye yeye ni mwanariadha mstaafu ambaye aliwahi kufanya mambo makubwa sana katika historia ya nchi hii na heshima yake ni kubwa sana Tanzania pamoja na nchini Japan. Hivyo JICA walimuita na kumuuliza kwamba kwa heshima ile aliyoiweka miaka mingi kule nchini Japani, walitaka kumfanyia jambo ambalo linahusisha michezo. Mheshimiwa Kanali Juma kwa heshima kubwa na kwa upendo na uzalendo wake hakuomba kufanyiwa kitu kingine chochote zaidi ya kusema kwamba anatamani kudedicate nafasi hiyo kwa watoto wa kike wa Tanzania ili na wenyewe waweze kupata fursa hiyo na pate heshima kubwa kama ambayo aliwahi kuipata yeye miaka hiyo. Kwa hiyo Kanali Juma ndio muasisi wa shughuli yetu hii ya leo, naomba tumpigie makofi mengi sana. Na Kanali Juma alisema hayo kwa sababu alishawahi kuona na kutambua mchango wa wanawake katika michezo. Tanzania leo hii tunajivunia kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini sisi milango ya kushiriki kimataifa na kufanya vizuri ilifanywa na wanawake Tanzania. Mwanamama Teresia Dismas katika mchezo wa kurusha mkuki ndo aliyeleta medali ya kwanza nchini Tanzania mara baada ya uhuru. Baada ya hapo tumeendelea kuexperience medali zingine, lakini aliyefungua pazia la medali za kimataifa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo Kanali Juma anaona bado iko fursa kubwa sana, wanawake wakipewa nafasi wanaweza kufanya jambo kubwa sana. Tunakushukuru sana Kanali Juma Ikangaa, lakini pia tunawashukuru sana JICA Tanzania kwa kumchagua Kanali Juma kuwa balozi wenu na kuwekeza katika jambo hili ambalo linagusa Watanzania walio wengi sana. Mheshimiwa, mchezo unaoshirikishwa katika tamasha hili ni mchezo wa riadha na utahusisha mbio za ndani ya uwanja na mbio za kurusha mkuki na tufe. Tumechagua mchezo huu kwa ajili ile ile bado ya kuasisi kwamba mchezo huu ndio ulioleta medali ya kwanza na kwamba tunaamini watoto wa kike wengi wakishiriki katika mchezo huu bado tunaweza tukapata medali nyingi zaidi kama tuliweza kupata mara baada ya uhuru, kwa nini tusipate sasa hivi? Na tunafahamu kabisa ushiriki wa wanawake hauko sawa na wanaume. Kwa hiyo tunaamini kupitia tamasha hili tutakuwa tunatoa somo kwa Watanzania kwa maana ya kuwahamasisha, kuwashawishi kuendelea kushirikisha watoto wa kike katika michezo, Tukiamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri, na wakifanya vizuri tutakuwa tumepunguza matatizo mengi katika nchi yetu. Kubwa la kwanza ni lile la maradhi yasiyoambukiza, lakini la pili ni changamoto ya ajira. Wanariadha wetu wanaposhiriki mashindano makubwa ya kimataifa wanapata pesa nyingi sana ambazo zinawasaidia kujihimu kiuchumi. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wetu wanatoka katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na hapa niwapongeze sana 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 makatibu tawala wa mikoa yote kwa sababu wao wameratibu zoezi la kuwaleta kutoka huko walikokuwepo kuja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili linaambatana na matukio mengine kadhaa. Mbali ya mchezo wa riadha ambao utachezwa ndani ya uwanja kwa maana ya field and track events, tunakuaga na warsha mbalimbali, na jana tulikuwa na warsha kwa watoto wa kike kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa masuala mbalimbali ya usawa wa kijinsia katika jamii na kuwaempower katika kujitambua na kujielewa na kujishirikisha katika shughuli ambazo zina positive impact kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunayo warsha hiyo, lakini huwa tunakuwa na side events activities za kuendelea kutoa elimu pamoja na kupima afya kwa watu mbalimbali. Huwa tunashirikisha pia michezo ya watu wazima kama vile kukimbia kwa maana ya staff na waamuzi huwa wanashirikishana kama kutoa mfano kwamba hili jambo sio la watoto wadogo tu, bali kila mtu anaweza kulifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mashindano yetu haya au ya tamasha letu hii ni Strong Women, Strong Society. Tunapokuwa na jamii ya wanawake imara, wanawake wanapokuwa imara, tunaamini jamii nzima itakuwa imara kwa sababu hawa ndo walezi, lakini pia wana population kubwa zaidi katika jamii zote duniani kote. Kwa hiyo unapokuwa na wanawake imara na uimara wao unajengwa, confidence inajengwa kupitia shughuli za michezo, lakini pia inajengwa kwa uchumi ambao tunaamini kupitia michezo wanaweza wakajiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe wito wangu kwa wachezaji, makocha na waamuzi kwamba waweze kuchukulia tamasha hili kwa uzito wake. Waone kwamba hii ni fursa wachezaji ya kuibua vipaji na kujionesha, lakini pia ni kujinoa kwa ajili ya kujiandaa kuwa wachezaji wazuri zaidi. Lakini waamuzi wetu wakasimamie kwa weledi, na tunashukuru kwamba wameapa kiapo mbele yako hapa, tunaamini watafanya hivyo. Lakini makocha ni waombe tuendelee kunoa vijana wengi zaidi, hawa waliokuja hapa ni baadhi tu, ili tuendelee kuwa na forums nyingi zaidi za kuwapa mashindano na kuwanoa vizuri zaidi.
Kutoka Benjamin Mkapa ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.